Unaposikiliza neno la Mungu, unasikiliza neno la ufalme.
When we hear, we are listening to the word of God. You are listening to the word of the kingdom.
Unasikiliza neno la ufalme, linaleta ufalme kwenye maisha yako, na sio ufalme wa binadamu, ni ufalme wa Mungu.
You are listening to the word of the kingdom. It brings the kingdom in your life. And know the kingdom of the kingdom of God.
Na ukipata ufalme,
And if you get the kingdom, I want to tell you, in this world, even when you see the world, when you see the Gentiles, when you see the business people, when you see workers, when you see those who are doing politics, when you see the miners, when you see the farmers, when you see or in the flesh,
nataka nikwambie, duniani hapa, hata ukiona dunia, ukiona wa mataifa, ukiona wafanyabiashara, ukiona wafanyakazi, ukiona wafanya siasa, ukiona wachimba madini, ukiona wakulima, ukiona wafugaji, kimwili hakuna nguvu kama kiroho.
there is no power like the way it is in the spirit.
Ukiona mtu mwilini amefanikiwa, jua kuna nguvu anaitumia ya huko kwenye ufalme mwingine.
When you see a person, flesh have prospered, know that there is the power that is using from there, from another kingdom.
Ndio maana ukiona watu wanaona bulldozer umekaa msikiliza, wengine wanasema sio hivi hivi, na mimi nawaambia kweli sio hivi hivi.
That's why when you see people, they are saying you are sitting to the others are saying it's not in vain. And I'm telling them it's true, it's not in vain.
Lazima kuna kasiri anako.
There must be a secret that he has.
Ndio, nina siri ya ufalme.
Yes, I have the secret of the kingdom.
Haiwezekani watu wamfuate hivi hivi, lazima nina ufalme wa Mungu.
Is it possible? I have the kingdom of God.
Ona hapa, watu walipomwona Yesu anatoa pepo wakasema huyu sio hivi hivi.
Look here. When people saw Jesus was they say this is not in vain.
Hata Yesu wakasema huyu sio hivi hivi, lazima huyu ni mfalme wa mapepo, lazima ana ukuu kwenye mapepo.
Even Jesus, they say this is not, it must be a prince of Beelzebub. It must be a prince in demons.
Wakasema haiwezekani mwanadamu kawaida, lazima ana ufalme nyuma yake, na ufalme wa mapepo.
They say it is impossible to do this. He must have a kingdom behind it. And the kingdom has the kingdom of, and Jesus told them,
Yesu akawaambia, shetani akimtoa shetani mwenzie,
Satan, if we cast out another Satan,
si ufalme wake utakuwa umefitinika.
his kingdom won't be divided.
Ili ujue alikuwa anaongelea ufalme, kwamba hatoi tu, lazima ana nguvu za mapepo, yeye ni mkuu wa pepo.
For you to know that he was talking about the kingdom. That is not casting out demons. He is a
Yesu akaigeuza ile story, inaelezea ufalme.
and Jesus turned that story. It explains about the kingdom.